Jinsi ya kuacha kunywa pombe. Japo watu wanasema kuacha kunywa pombe ni kazi ngumu, lakini ukifuata hatua hizi ambazo nakufundisha utajikuta umeacha kwa urahisi, hata wewe mwenyewe utaamini. Hatua ya kwanza, anza taratibu kuacha pombe. Usiache pombe haraka sana. Kuacha kwa ghafla, siku kirudi unajikuta unakuwa mnywaji zaidi hata ya mwanzo, lakini ukianza taratibu mambo yanakuwa safi. Hatua ya pili, epuka marafiki wanywa pombe. Kaa nao mbali ili wasiweze kukushawishi uendelee kuwa mnywaji. Tatu, usiweke pombe nyumbani au sehemu unayokaa, kwani kwa kuwepo pombe ndani ya nyumba yako itakupa tamaa ya kuweza kunywa. Tano, jiondoe katika msongo wa mawazo. Kama unywaji wako ni sababu ya mawazo, tatua hayo matatizo, kwani kama matatizo yatakuwa yakiendelea utakuwa ni mnywaji na mlevi kupindukia siku hadi siku. Sita, tafuta kitu mbadala cha kufanya. Mfano, kama mwanzo ulikuwa unashinda baa, waweza kuanza kushinda katika ibada, mpilani na sehemu zingine zitakazokuwa zikikuondolea mawazo. In short ni kwamba usiache kushinda sehemu ambapo unashinda mwanzo kama baa na ukakaa hauna kazi yoyote. Kitendo cha kukaa bila kuwa na kazi yoyote kitakupa mawazo ya kwenda kurudia katika hali yako ya mwanzo. Saba, jiepushe na mazingira shawishi. Kama ulikuwa unashinda baa, nyumbani kwa rafiki zako ambao wanakunywa pombe, ama sehemu unaoishi inakushawishi unywaji wa pombe, kama unaweza kuhama ama kuwashauri wale wanaokuzunguka kwamba waache hiyo shughuli kama inawezekanika, ili uwe salama. Nane, usitembee na pesa za ziada ambazo unajua fika huna kazi nazo kwa muda huo. Tembea na pesa ile tu inayohitajika katika mambo ya msingi na muhimu uliyoyapanga kwa siku hiyo. Tisa, focus katika madhara ya pombe, huku ukiendelea kujipigania ili kuweza kuiacha. Hata kama yawezekanika kwa kupitia hiyo pombe umepata faida kubwa sana, lakini huna haja ya kukumbuka zile faida za kupata marafiki na vitu vingine. Hebu focus, ulipokuwa unakunywa ni shida gani nyingine uliokuwa unaipata mpaka imekusukuma kuweza kuachana na hiyo kitu. 10, anza kuwa mshiriki mkubwa katika ibada, katika semina na washa mbalimbali elimishi. Huko utaendelea kupata mijadala, utaendelea kupata elimu na utaendelea kupatana na watu ambao wana fikra za kwenda nao pamoja, tofauti na kuendelea kuwa bize sana na wale watu ambao kwako ni mwiba. 11, pia waweza kumshirikisha Mungu wako na ikawa msaada mkubwa sana kwako, hasa ikifika kipindi unajua ni wazi kabisa huwezi kuacha katika unywaji wako. Kuna watu wamemlilia Mungu na wameweza kushinda.